Katika kila utelezi tunahitaji mafuta ili kwenda katika unyerezi ulio mzuri kabisa. Bila shaka kipindi hiki kinapewa utelezi mkubwa na udhamini ulio sawa kabisa na benki ya Cooperative. Bila shaka asante sana kwa kutufuatilia kwa sababu tunakuenzi sana. Kipindi hiki udhamini wake na ufadhili mkubwa unatoka katika benki ya Cooperative. Ni kufahamisha kwamba katika benki hiyo basi utapata nafasi ya mikopo mbali mbali. Kuna mkopo ambao tunaita asset financing. Iwapo unahitaji chochote kule shambani, umesikiliza ule mkulima wa kahawa akizungumza kuhusiana na mitaro, atahitaji mashine labda pengine kuchimba mitaro, atafanya namna gani? Atakwenda katika benki ya Cooperative kuchukua mkopo ili apate mashine katika shamba lake kunradhi. Bila shaka itakuwa raha kabisa kwa sababu utapata mkopo wenyewe. Nikufahamishe kwamba tena kuna ufadhili mwingine, ukikwenda katika mashirika ya ukulima basi utakuwa katika raha ya aina yake kwa sababu utakuwa umejaliwa kujengewa kile tunaita tope chujio au biogas katika shamba lako, na vile vile kupata milk chillers katika shirika lako la wakulima. Hilo bila shaka litakufanikishia masuala yako kule shambani. Hayo yote ni kwa udhamini mkubwa kabisa unaofanikishwa na benki ya Cooperative. Bila shaka chukua nafasi hiyo, jitwalie nafasi yenyewe kwenda katika benki ya Cooperative, pate nafasi hiyo. Vile vile kama unahitaji nafasi kusukuma operesheni zako kule shambani, ni raha sana. Hakuna popote utakwenda bila nafasi ya kuwepo na benki ya Cooperative katika shughuli zako. Toa nafasi hiyo basi ili upate mikopo mbalimbali. Na baada ya kutufuatilia tangu zindua hadi sasa tunafika ukoko. Tunashukuru sana kwa sababu najua umejifunza mengi kabisa. Tunahawilisha awamu hii sasa kuwapatia watu ambao wamefuatilia taarifa ya habari. Ikifika saa 1 itakuwa raha uketi pale ili upate nafasi ya kusikiliza ni yapi ambayo yanatokea katika taifa la Kenya. Atakuwepo Nimrod Taabu akufahamisha yale. Kesho basi itakuwa ni masuala kuhusiana namna ya kugeuza mafuta ambayo yametumika kupika kuwa diseli, inafanywa namna gani. Jiunge na sisi kesho upate kusoma kabisa kuhusiana na hiyo. Nisemeje sasa, salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka atatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer.